Yes, sir, kama ulikuwa ufahamu, CV Media, CV Central Vision ndio pekee ambapo unaweza ukapata habari za uhakika kutoka hapa Central Vision. Hivyo basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni CV Medias. Ni ndoto ya kila Mtanzania na ndoto ya kila kijana ambaye anahitaji kufanikiwa kufikia malengo ambayo yeye kichwani anayafikiria. Lakini kila malengo yanatakiwa yawe na mfumo wa kuyafikia. Huwezi kuyafikia malengo bila kutengeneza mfumo maalum ambao unaweza kuyafikia malengo yako uliyopanga. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vya kuwa navyo na kuna baadhi ya vitu unabidi uachane navyo, yani inamaanisha tabia. Tukianza na moja ya vitu vikubwa sana, yani lifestyle ambayo vijana wengi wa sasa wa Kitanzania wanaojaribu kuishi. Vijana wengi sana wa Kitanzania wanaishi maisha fake, wanaishi maisha ambayo sio ya kwao na sio maisha ya Mtanzania, sio maisha ya Kitanzania. Mfano mzuri ambao unaweza kukuweka wazi ni vijana wachache sana Tanzania ambao tunaona wamefanikiwa na wamefikia malengo yao. Mfano mzuri msanii wetu ambao tunaye kwa sasa ni Diamond Platnumz. Ukija katika upande wa wachezaji wa mpira tuna Samatta, Samagoal. Na hawa ni baadhi ya vijana ambao tunaweza kusema kwa sasa wanaishi kwenye ndoto zao. Lakini haikuwa rahisi kama vijana wengi wa Kitanzania leo hii fikra zao zilipolalia. Ni vijana wachache sana wa Kitanzania ambao wenye uwezo kukaa na kujitafakari kwamba mimi ni nani, nahitaji nini, natakiwa kufanya nini ili kufikia malengo niliyoyapanga. Kama kijana wa Kitanzania ambaye unataka kufanikiwa, basi ni lazima ujiulize maswali haya. Kusudio la kuishi ni nini? Dhumuni la kuwa duniani ni kitu gani? Tofauti yangu ni ipi na waliofanikiwa? Njia gani rahisi na isiyokuwa na changamoto ili nifikie malengo? Hivyo ukishatafakari na kujiuliza maswali kama haya, kwako inaweza kuwa rahisi kujua njia gani ambazo unaweza kutumia ili ufanikiwe kwa usalama zaidi. Kwa vijana wa Kitanzania wengi kwa sasa wamekuwa wakiendeshwa na mihemko, na mwisho wa siku wanajikuta wakiingia kwenye madimbwi ya matatizo na changamoto za ajabu. Ikumbukwe hakuna mafanikio ambayo yanaweza kupatikana kwa urahisi na kwa muda mfupi. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa vitu vingi sana, lakini tuna silaha kubwa ambayo kwa sasa inamwangamiza kijana wa Kitanzania ambaye anashindwa kufanya mambo mengi ambayo yapo nchini Tanzania, na silaha hiyo kubwa ni mitandao ya kijamii. Kikubwa ni elimu. Watanzania, vijana wengi sana wa Kitanzania hawana elimu kuhusu mitandao ya kijamii, lakini pia mitandao hii ya kijamii kama ukiweza kuitumia vizuri, pia ni sehemu moja ambayo unaweza ukapata kipato chako cha kila siku na kuingiza mkate wako wa kila siku. Bwana, naitwa Blair Badman, kuwa karibu na mimi, nitakuwa nakuletea vitu vizuri kama hivi na kila siku, na bado pia nitakuletea njia ambazo unaweza ukazitumia ili ufanikiwe. Pia nitakuletea pia kuna plan A, kuna plan B, plan kibao ambazo wewe kama kijana wa Kitanzania ukizitumia unaweza ukafanikiwa na kufikia malengo yako. Yani maisha yanaweza kuwa rahisi kabisa, maisha ni easy. Na ili tuendelee kuwa karibu, basi fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni CV Medias.